Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Karima Story. Si unajua tena, hey, yani Mange Kimambi sasa hivi ndo anaamka.
Sasa hivi kwao ni kama saa 3 hivi kama sijakosea, saa 3 asubuhi.
Eh?
Manake wanaamka. Si kwetu inaelekea saa 1. Na kweli inaweza kuwa saa 2 asubuhi na dakika 50.
Ushafika lakini Marekani?
Ya, sasa hivi saa hivi ni kama saa 2, saa 3 hivi na dakika 57. Yaani kama kwetu tu huku.
Okay.
Ambapo sisi kwetu ni saa 12 na dakika 57.
Unanidanganyaga.
Mimi naelewa.
Unanishikaga masikio.
Sijua sisi kidogo ambao tume
Kwa hiyo Marekani ushafika?
Sijafika, nimesoma kwenye vitabu geography. Nasoma muda, tofauti ya muda. Ile wanataka si ni nini, si Greenwich Mean Time, si nini. Na utofauti wa muda nchi na nchi.
Bwana Mange Kimambi, Karima Story, hawa ndo timu Hamisa.
Yeah.
Na hawa ndo waongeaji wa Hamisa.
Kabisa.
Sasa tumeanza na Karima Story kuhusiana na tukio la Hamisa kuingia kutimba nyumbani kwa Chibu D.
Kabisa.
Kwa Chibu D.
Kwa Simba mwenyewe.
Sasa, kwa kweli tumewaletea hiyo story na kitu kikubwa ambacho watu wengi wanajiuliza ni Hamisa yuko wapi?
Yep.
Hamisa yuko wapi? Lakini tunasubiria usiku ukiingia ndoaga vitu vingi vinaonekana.
Mara nyingi ndo tuna au asubuhi.
Au asubuhi.
Akikucha.
Diamond kesho atamka na kunywa supu. Watu watashika vichwa.
Endapo. Watajiongeza tu.
Watashika vichwa kesho watu.
Watu wataumia. Shangaa kesho Monde anapikiwa vizuri.
Jamani.
Diamond analala jamani.
Acha.
Kwa sababu yani yeye tu akisema kwamba sasa hivi
Ni test tofauti tofauti na sasa hivi nataka test ya Zari.
Nataka Zari, nataka nitoe watoto wangu. Yaani kisingizio ni watoto. Yaani kisingizio ni wewe ukiwa na mwanamke hujaza naye manake huwezi kufanya mambo kama haya. Alafu na pesa uwe nayo.
Sasa Karima Story bwana, tulikuwa tunaona siku za nyuma alikuwa anapata shida kwa sababu bosi wake alikuwa hajaenda pale. Kwa hiyo watu wengi kwenye comment walikuwa, bosi wako yuko wapi? Wanaenda muda wengine tu. Wewe kwako hauwezi kwenda. Sijui nini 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 nini. Maneno ni mengi.
Kweli.
Sasa Karima Story bwana ameposti sasa Dylan akiwa pale, alafu na Diamond kuweka ile caption yake kwamba Prince D, au sio? Karima Story akaja akasema kwamba safi sana Hamisa Mobetto.
Anaweza kwanza kumpongeza Hamisa. Kwa kipi?
Safi sana Hamisa Mobetto. Ni mwanamke unajiheshimu sana. Hutaki shobo. Akitaka mtoto analetewa mtoto tu.
Kwa maana yake hao utakuwa umeshampigia Hamisa.
Hamisa umeenda? Hapana, sijaenda.
Nimempelekea tu mtoto mimi karudi.
Nimempelekea mtoto. Safi.
Ndio maana akapata nguvu ya kuja kuandika haya.
Safi sana Hamisa Mobetto. Mwanamke unayejiheshimu. Hutaki shobo na mtu. Mtoto, kwamba baba akitaka mtoto anapelekewa mtoto tu.
Mtoto kama mtoto.
Sio kwenda mama na mtoto. Anaendelea kwa kusema kwamba ingekuwa yule msauzi sasa. Yaani Zari hapa ndo anashinda. Nani Karima Story aga anashindaga hapa tabia.
Yaani Kali mwenyewe Zari mwenyewe anachanganyikiwa. Yaani lazima mimi naamini Karima Story nani Zari amepita kwa Karima Story kwa sababu kusema sawa mtoto kaenda. Je, Karima Story amesemaje? Amekuta pale akasema angekuwa ni yule msauzi. Nishakamkosea nini mimi? Yaani hao ndo wasababisha anaingia live.
Sasa anasema kwamba ingekuwa yule msauzi sasa. Diamond angetaka watoto na yeye angejipeleka. Anasema kujizalilisha alafu kama Dylan kwamba ni kujizalilisha tu alafu kama vile Dylan anakuwa kwamba alafu kama vile Dylan anakuwa kwa haraka hivi kuliko Nillan. Hao mnasemaje waungwana? Hao si unajua analingana.
Amna tofauti ya mwaka moja.
Nani nani?
Huyu hapa Nillan na huyu.
Kwa nani mdogo?
Huyu mdogo.
Dylan.
Yaani Monde ana mtoto wa miaka 5, miaka 4, miaka 3 na mwaka mmoja.
Mmoja.
Kwa upendo aliachia gap kidogo. Huyu hapa na miaka
Sasa mchezo mwake ana mtoto sasa wa miaka 7, wa miaka 6. Si ndivyo?
Miaka 5.
Yaani miaka 7, miaka 6, miaka 5, miaka 4, miaka 3, Mwaka mmoja.
3, 1. Yuko vizuri, wakishuka hapo ni kikosi.
Hongera sana Simba. Hongera sana Simba. Hapo wewe kinachofuata kama bado hujaoa hadi asivi, maana kinachofuata ni kuja kufungua shule yako mwenyewe.
Sure.
Fungua bonge la nani, bonge la medium school.
Alafu darasa moja kubwa wanasoma tu watoto wako.
Alafu na walimu kutoka wa kimataifa na unaisajili na mitihani ya taifa inakuja.
Sasa kama sivi kijana hajaoa, ana mtoto wa miaka 7, 6, 5, 4, 3, 1.
Alafu na miaka 31 mitatu. Yaani hapa kwenye gap hivi moja, kwa nini pale alichelewa sana? Au ndo alikuwa na mawazo Tanasha nao akawa amechelewa chelewa kuingia. Angekuwa ilikuwa takiwa zidiane mwaka moja moja tu.
Kipindi so unajua kipindi ameacha na ameachwa na Zari, alipata mshtuko.
Achana na Zari. Ilikuwa takiwa moja moja tu, yaani na mtoto mwaka moja, mtoto miwili, mitatu, minne, mpaka saba. Niko vizuri mimi. Kwa watoto wanazidiana mwaka moja hata miezi miezi tu.
Sema mimi hata mimi watoto wangu wale wanne ni
Watoto gani?
tofautiana mwaka moja moja.
Watoto gani tunaongelea? Watoto ni wengi, midoli au
Wala kwangu. Mazingira kile vidole ya toto.
Hatari sana.
Sasa huyu Kalima Story anasema kwamba huyu mtoto Dylan anakuwa kwa haraka kuliko na ila hapo kaongea point
Anakuwa kwa speed. Yeah, of course mtoto anaonekana anakuwa kuliko Nilan.
kuliko Nillan
Nilan lakini pia naye ni mkubwa. Yaani kwa jinsi wangekuwa nalingana, tuseme huyu hapa naye angekuwa na miaka 4 basi angekuwa anaonekana mkubwa huyu.
Kwa
Kulingana na miaka ni yule miaka 4, huyu miaka 3.
Kwa hapa hivi au Kalima Story hapa kapiga dongo kwamba labda yule hali akashiba.
Au sio mtoto wa Mondi.
Kivipi?
Kwamba sio wa kwake ndio maana hakui haraka. Wa kwake wanakuwa haraka.
Kwa sababu kwamba comment za watu hapa jamani ni nyingi sana. Watu wamekuja kucomment baada ya Kalima Story sasa kuwa wamesema hivyo kwamba Hamisa Mobetto anajiheshimu, kwamba mtu akitaka mtoto anapelekewa mtoto tu na sio kutaka mtoto unaenda mzima mzima na mwili. Unaona hapa sasa kwamba hakuna cha kujiheshimu wala nini. Tatizo kuna final say pale. Anatamani sana kwenda na yeye lakini mama mkwe hamtaki. Kwamba Hamisa Mobetto anatamani sana kwenda pale, final say yuko pale.
Sababu ndo hiyo. Lakini mama mkwe hamtaki.
Huyu mwingine akasema kwamba anasema kwamba caption plus comment yangu na reply yako haziendani kabisa. Mimi nimesema sio demu wake. Tatizo umepaniki. Okay, huyu hapa amekuja kucomment mambo sijui ya condom sijui nini.
Mambo ya zamani.
Ya mambo ya zamani sana. So ndio maana hata huyu hapa akamind akasema mbona caption yangu na nanili yako haviendani?
Na comment yako viendani.
Kwa sababu yeye amekataa kwamba Mama Diamond hamtaki Hamisa, ndio maana Hamisa hajaenda pale. Kwa sababu kwamba umenena, anatamani kweli kweli, lakini ndio hivyo komejaa. Hawa timzali hao.
Kwa ndo sababu yani ya kutoonekana Hamisa. Endapo tusipomuona watasema ni sababu ni kwamba anatamani kwenda pale lakini yeye mama Dangote hamuelewi
Huyo mwingine anasema kwamba kweli kabisa. Kwa sababu kwamba hilo nalo neno. Kwa sababu kwamba let's say Hamisa yupo kwenye relationship na mtu wake, hawezi kuruhusu huo ujinga. Na ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nikiongelea.
kwamba ana mahusiano.
Ana mahusiano yako very very strong.
Kwa kama kweli ana mahusiano, kweli ana mahusiano, hawezi kuonekana pale. Yaani hawezi. Kama kweli alichokisema kwamba anataka kuolewa na mahusiano sasa hivi, hawezi kuonekana kwa sababu
Kwani unaamini Hamisa hana mahusiano?
si unajua Bongo Movie. Bongo Movie waga matukio mengi.
Bongo movie, bongo movie kama zile zile na Kanumba.
Ni Zarei na Kanumba.
Yule msanii sijui aishaenda wapi bwana. Wasanii wenyewe alijaribu Abu Mkali.
Nani huyo kwanza? Shamsahau. Yeah. Hiyo anauzaga ni yuko ukienda kule mwanzo unakutana naye.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.